Chakula chochote nitakula.
Jamani
Jamani, maiki zitanitoa macho, tashindwa kuona dada yenu.
Mwana bwana.
Na hii miwani nilovaa ni ya kisasa zaidi, ni kubwa kuliko macho yangu.
Eh?
Mama, leta wali tule mama. Jamani, by the way mimi sichaguagi kitu, napenda na ndio maana nikasema nataka nile kwa mama lishe na nina njaa kweli. Mama, pilipili iko wapi?
Shilole,
kwenye ndoo au hapa?
Hapa hapa.
ina maana Shilole waandishi wanakuangalia tuna sisi tunakuangalia.
Bismillah. Bismillah jamani.
Ananunua kwa 10,000 hiki chakula.
Chakula hiki nakinunua kwa 10,000, mama anasema uza 10,000.
Cha moto, angalia kidogo, cha moto.
Diko likoje? Chakula unakionaje Shilole?
Wallahi kitamu shoga yangu, nimetaka kunigwa. Na nilikuwa na njaa. Sasa kile shoga yangu, nipatie kama kuna soda yoyote ama maji.
Anaomba soda au maji.
Alafu utawasikiliza hawa watu wote hapa kwa bili yangu.
Kwa 10,000, kwa 10,000 hiyo hiyo.
Hela, pesa, makaratasi.
Unajifunza nini kutoka kwenye chakula hichi cha wamama wa Karume hapa?
Kwanza umeona mazingira? Mazingira haya ndio wanaishi binadamu wenzetu. Mama lishe mwenzangu pia yuko pale, unamwona yule? Anapambana, anapika chakula ili
Baba Ayubu wa msosi.
apate pesa asomeshe watoto wake na kukizi mahitaji mengine yoyote ya familia. Kwa hivyo yuko wapi?
Baba Ayubu yuko wapi?
Aje aje.
Njoo. Njoo mzee.
Kwa hivyo nimetaka tu kuonyesha love ya kwamba mimi sio kwamba labda ni mtu wa thamani sana. Wa thamani ni Mungu peke yake. Ndio maana nimeona kuja kula chakula kwa mama lishe cha moto nakiona.
Cha moto sana.
Hii lengo ni kumsupport tu yeye ili asione kwamba leo kwa mara ya kwanza Shilole kaja kula katika banda langu la chakula. Pia itamsaidia yeye kumtoa woga. Kwa hiyo jamani, tu tunawasaidia sana. Mimi natamani kuambia masta wenzangu, wao wanatembea tembea mitaa kama hii, kuna vitu vya kujifunza.
Mimi nadhani tumwache Shilole ale kwa sababu tunaongelesha afu same time pia anakula inakuwa kama essence, si ndio?
Kuna kunigwa.
Umeona eh?
Tubia nusu baba mtamu.
Mletee soda Shilole, mletee soda.
Matangazo ya biashara.
Inakuja, inakuja, inakuja.
Mwacheni ale jamani.
Mapishi haya ya Ilala na mapishi ambayo unayopika wewe Shilole unayaonaje?
Chakula kitamu.
Chakula kitamu.
Wanajitahidi.
Baba Ayubu mbona unaondoka?
Lakini pia kuna wadada ambao wanafanya kazi hapa.
Wanajitahidi.
Je, wanaweza kupata nafasi labda Shishi Food na vitu kama hivyo?
Yes, kama mtu anahitaji kufanya kazi kwangu, unaenda Shishi Food pale kuna uongozi. Kama kuna nafasi za kazi wanapata. Yes, unajua mimi pale ninapendelea sana watoto wa kike. Shishi Food almost wafanyakazi 38. Wafanyakazi wote wanne tu ndio wa kiume, wote waliobaki ni wa kike. Kwa sababu najua nikimsaidia mtoto wa kike atasaidia wenzie. Huo ndio ukweli. Na watoto wa kike wengi wanateseka sana. Kwa hiyo mimi nataka nisupport watoto wa kike kwa ujumla.
Okay.
Njoo ule. Mbona hauji kula shoga yangu?
Shilole, tumezungumzia masuala ya mazingira.
Umeshiba? Umeshiba Shilole?
Je, wewe kwako utatoa mchango gani? Kwa sababu tunaona mama ntilie wenzako wapo kwenye mazingira magumu hasa.
Tutajua jinsi gani ya kuboresha nakula mwanangu Mike hiyo.
Sawa mama. Ehe. Twende jibu swali sasa.
Tumwache Shilole ale kwanza jamani, atanigwa.
Mwache kwanza ajibu swali.
Anakula same time tunamsemesha.
Kwanza umeshangaa sio kitamu. Yaani nionje afu nitakupa jibu.
Chakula ni kitamu hichi.
Cha moto, cha moto hapa.
Cha moto.
Kwa hivyo, hivi umeniulizaje?
Shilole ana friji mdomoni.
Yaani tunaona mazingira ya hapa si mazuri.
Okay. Unajua hawa pia wana uongozi wao. Kwa hiyo mwenye sehemu hii tusije tukaonekana tunaongea.
Piga picha kwanza.
Ili eneo kiukweli mama lishe wanatakiwa waangaliwe. Kiukweli kabisa eneo sio zuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatakiwa wasapotiwe na viongozi wao. Na imani kabisa mazingira nimeyaona. Wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Hususan kama hivi mvua inanyesha. Kwa hiyo wanalazimika majiko kuyapandisha juu. Yes. Nitakuja kusaidia by the way. Mbona kama unakula sana babu wangu kijana?
Naonja.
Haya, malizia.
Si ulisema chakula kitamu?
Tayari.
Tayari.
Kwa mtoto wako la.
Sasa nisikilize. Maji ya kunawa.
Sisi maliza tu.
Tayari kimaliza mpe. Maji kuna hapa.
Yes, Shilole.
Mama yaniuzia chakula, naomba uje unifuate nikupatie pesa yako. Asante sana kwa chakula kitamu. Unaitwa mama nani?
Naomba njia mbele.
Naitwa Mama Zahoro, kwa jina lingine naitwa Sara.
Mama nani?
Nashukuru sana.
Sijali.
Mungu akubariki sana.
Amina shoga yangu.
Hicho bado?
Sasa ni zako unazikuta kwenye gari.
Basi hiyo inatosha mama. Mpe hiyo ya mwisho, malizia tu.
Hiyo inatosha bwana.
Amina.
Sahani ngapi? Tatu hizi.
Hauna uhakika ni jamani, nawashukuruni sana jamani.
Sombeni njia jamani.
Asanteni sana.
Hapo wewe, odi hapo.
Chakula nimeshiba. Chapati umesema vizuri. Hebu njoo hapa tuongee biashara. Sasa mbona msela sana? Kwa hiki ndio umekiona kifaa. Sasa nisikize. Jumatatu njoo Shishi Food asubuhi sana. Mapema nikupe kazi. Kinondoni Ada Estate. Ni mmoja tu.
Toka njia hapo.
Chukua namba huko.
Toka njia.
Uende sehemu
Kwa ingieni ndani basi.
hapo nje unaenda kuomba kazi.
Ni namba hapana, njoo pale direct ofisini. Shishi Food namba ngapi? Shishi Food haina namba. Wewe nenda tu, hamna mtu asopajua. Hata ukishuka pale nipeleke Shishi.
Sasa akifika akikutana na watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.